Tatizo hilo ulipata mwaka gani?
2004.
2004. Okay. Changamoto ipi ilikufanya ujue tatizo hili?
Baada ya kubeba ujauzito.
Ujauzito. Kwa taratibu lazima upime ili uweze kujua. Changamoto gani nyingine ulikuwa nayo?
Baadaye nilikuja nikapata, niliugua,
Uliugua nini?
nilipata TB.
Ulipata TB. Kwa umekula vidonge vya TB miezi mingapi?
Nilikuwa miezi 6.
Miezi 6. Ulipona TB lini?
Ilikuwa 2000 na ilikuwa kwenye 2010, kwenye 2009 na 10, muda.
Muda mrefu. Sawa sawa. Ni changamoto ipi nyingine ulikuwa nayo ilikuwa inakusumbua?
Hapana, baada ya hapo
Baada hapo hukupata changamoto yoyote?
sikupata tena changamoto yoyote. Baada ya kuanzishiwa tu dawa, kwa hiyo nikawa naendelea nazo basi, sijapata tena changamoto nyingine yoyote.
Endelea na dawa. Okay. Wakati umeanzishiwa dawa ulikuwa unarudi kupima kila baada ya miezi kadhaa?
Ya, ilikuwa kila baada ya miezi 3 nafikiri nilikuwa nafanya, alafu baadaye ikawa kila baada ya miezi 6.
Kila baada ya miezi 6.
Ndio sasa hivi ndo naendelea kila baada ya miezi 6.
Safari ya miezi 6 umedumu nayo kwa muda gani?
Nafikiri kama ni mara 4 hivi mara 5, sio muda mrefu sana, ya miezi 6.
Sio muda mrefu sana. Ya miezi 6. Na wanasema virus wako wako katika hali gani? Wameisha au hawaonekani au vipi? Wanasemaje wakubwa?
Wananiambia kwamba kila nikipima ile na virology inaniambia kwamba iko, yani haonekaniki.
Hawaonekani.
Na wananiambia CD4 zangu zimepanda ziko kama 700 na kitu.
Kuna cheti chochote kinachothibitisha hivyo au maelezo tu?
Haya maelezo cheti sijakibeba.
Hujakibeba.
Sina.
Unacho nyumbani? Una kadi ya mahudhurio au una cheti ya mahudhurio?
Nina kadi ya mahudhurio.
Wanaandika CD4 pale.
Ya, ni mara mwisho nilikwenda mwezi uliopita ndo wakaniambia. Sasa sikumbuki kama kwenye nani walioniandikia kwenye kadi.
Wewe mwenyewe hujatizama kuona kama uliandika au kuandika.
Sikuicheki vizuri, ila ndo daktari baada ya kuniambia akaniambia hicho kitu.
Ukucheki vizuri. Okay. Dawa Msigwa umeanza kula lini?
Dawa
Dawa inayotengeneza Msigwa umeanza kula lini?
hiyo nimeanza ndio hiyo tarehe 22 nilikuja hapa kwenye tarehe, sikumbuki ni tarehe ngapi nilikuja, ila kwenye tarehe 22 ndio nilikuja hapa.
Tarehe 22 ndio ulianza dawa. Tarehe 22 mpaka leo ni siku ngapi?
Itakuwa ni siku ya wiki ya tatu inaingia.
Ya wiki ya tatu. Okay. Wiki ya tatu. Wiki ya kwanza unaizungumziaje? Wiki ya pili unaizungumziaje? Wiki ya tatu tumeonana unasemaje?
Yeah. Of course najua niko sawa, kwa sababu hata nikitumia zile dawa na hizi sijaona kwamba kuna nani sana, sijapata changamoto kusema kwamba nimeugua nikapata labda malaria nikalala, no, hapana. Sema tu na shida moja tu ya diski bulge basi ndio ambayo huwa inanisumbua sana, na ndio hiyo ambazo dawa natumia na nafanyaga na mazoezi basi, yani zidi hapo sina changamoto nyingine yoyote. Sijawahi kusema hata nimelala nikaugua malaria nikapata kifua pneumonia, hapana. Niko vizuri tu, naendelea shughuli zangu kama kawaida.
Okay. Labda nikuulize tena, labda hujalielewa swali vizuri. Tokea uanze kutumia dawa ambayo mimi nimetengeneza, ambayo umekuja hapa wakakupa, ni kitu gani unaona mwili wako kimebadilika?
Au
Yaani najihisi kama kuna wepesi fulani huwa naupata ndani ya mwili wangu.
Kwani zamani mwili wako ulikuwa mzito?
Yaani najihisi kama nina uzito fulani, yaani najiona kama kuna mabadiliko ambayo labda sijayanani vizuri, lakini naona kama kuna mabadiliko fulani kidogo ambayo naona kama yako tofauti.
Ambayo yanaonekana.
Sema sijafuatilia sana, yaani mimi kwamba nachukua tu dawa natumia ile
Ufuatilii mwili wako, upimi tofauti.
ila napokuwa natumia zile dawa, kuna dawa moja nikiwa nakunywa huwa nahisi kama napata maumivu ya kichwa kwa mbali, ile ya kopo kubwa. Na hii zingine ninapotumia huwa napata nani mara kwa mara.
Enda chooni.
Na urinate mara kwa mara. Yaani mara kwa mara, mara kwa mara najikuta napata nakunywa.
Nguvu yako ya chakula ikoje?
Chakula, nisi kwenye kula mimi ni mvivu.
Wewe ni mvivu wa kula.
Mvivu wa kula sana.
Uvivu wa kula umeanza lini katika maisha yako?
Hilo ni swala la muda mrefu.
Muda mrefu. Miaka mingapi?
Hata zaidi ya 10 miaka imefika. Yaani huwa ulaji wangu ni mdogo sana.
Hata zaidi.
Sio kwamba mtu ambaye angaika chakula hapo labda nikala sana, hapana. Yaani nikishakula kidogo tu basi najua nimeshashiba basi.
Una uzito kilo ngapi?
Na kilo 56.
56. Okay. Kilo 56. Zimedumu kwa kiwango gani kilo 56 na ziko kwa muda gani kilo 56? Kwa maana
Kwa hii miezi ambayo nimeenda nimepima juzi mwezi wa 8 ndio ikawa ni kilo 56. Kwa sababu huku nyuma nilikuwa na uzito mdogo sana, nilikuwa chini ya 50.
Chini ya 50.
Kwa hiyo ikawa naelekea kupanda taratibu taratibu mpaka nikafikia hapo.
Sasa hichi kipimo ndo tunakifanya cha kwanza. So kila wiki tunatakiwa tupime. Sasa tungepata kipimo cha kwanza ulichopima, cha pili tungeona safari yako iko wapi. Kwa hiyo tutaanza kurekodi hichi ndio kuwa kipimo cha kwanza. Kwa hiyo inabidi tukutane tena Jumamosi nyingine.
Okay.
Ili tuwe na kipimo cha pili, ili tuoanishe majibu ya kwanza na majibu ya pili ambayo tuone sasa tunaendelea vipi.
Na hayo ya pili. Sawa.
Hiyo nafikiri ndio jambo muhimu. Lakini ningeshauri unywe maji tu mengi ya kutosha. Hichi kipimo kinasema uko wiki. Kwa hiyo endelee kunywa maji angalau tupate lita 3 au 4 kila siku, afu wiki inayofuata tuangalie.
Lita 3 kwa siku nzima.
Saa 12 asubuhi lita 1, saa 12 jioni lita 1. Humu katikati at least ipatikane lita 1 au 2.
Sawa.
Au kwako itakuwa ni kero.
Nitajitahidi.
Ningejitahidi tukatoka hapa tulipo. Ushauri wangu hapa ni maji tu. Ni maji mengi ingetusaidia kusukuma ile gurudumu.
Sawa.
Hello. Nzuri, nipe kama dakika 5-10 hivi tuongee.